Of that very important summit right here on KTN on Monday and Tuesday. Now, campaign activities in Emurua Dikirr constituency have intensified, with only 5 days left before residents elect a new member of parliament. Residents, especially women, have been turning out in large numbers for overnight political meetings, some running from midnight till dawn. Locals say the late-night campaigns are a long-standing tradition in the constituency, noting that the late MP Johana Ng'eno encouraged a culture of hard work, prompting many residents to spend daytime hours earning a living and reserve nights for political engagements.
Sisi tunafanya mkutano zetu za siasa usiku kwa sababu tulikaa tukaona hapa kwetu kuna kazi mingi tunafaa kufanya mchana ambaye inaweza zuia siasa zetu za kujenga nchi. So tukaamua tunakuwa tunafanya kazi mchana kama saa huu sasa tunaachilia watu waende kazi, waende walime, alafu usiku badala ya kwenda kulala tunaitisha mkutano za siasa, na watu wamezoea hivyo kwa sababu wameona pia kuliko kusimamisha kazi zao, wanaona wafanye kazi alafu wakuje usiku. Na hii pia ni tabia ambayo ililetwa na marehemu Johana Ng'eno. Marehemu Johana Ng'eno alitufunza ya kwamba kazi na siasa zote ni muhimu na zinafaa kufanywa zote pamoja.
Watu wengi hapa Emurua Dikirr, unapata watu wachache mchana, saa ya mchana, usiku watu wametoka wote kwa kazi, unapata watu saa hiyo kwa sababu wamepata chakula, amepata pesa kidogo ya riziki ya kwenda kujitafutia mchana. Sasa hiyo ndio anafanya Emurua Dikirr watu kuingilia siasa ya usiku.
Elsewhere, Kiambu Governor Kimani Wamatangi has said he's